الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. إخوة الأعزاء, tunaendelea na sehemu nyingine ya pili au ya kigawanyo cha pili, min mubtilati saum, katika yale mambo ambayo yenye kuharibu saum. Ma yubtilu saum wa yujibu alqada'u faqat, yale mambo ambayo yenye kuharibu saum na ikampasa au na ikawa itakuwa ni yenye kupasa mwenye kuyafanya mambo kama yale akaharibu saumu yake, alqada'u faqat, kulipa, haina kafara. Jambo ambalo lenye kuharibu saum na ikawa itamlazimu yani mtu yule kulipa na kafara ni aljimau faqat, ni kule mtu kumwingilia mkewe katika mtano wa Ramadhani, hata zina, waliyadhu billah, hata ikiwa nini ni zina. Alaklu washurbu amdan, jambo la kwanza ni kula na kunwa kwa kusudi. Kula na kunwa kwa kusudi ni jambo ambalo lenye kuharibu nini? Saum. Kwa sababu kula watu wameruhusiwa baada ya kukamilisha saumu mpaka wakati wa jioni na mpaka wakati wa alfajiri, kama Allah alivyosema katika Suratul Baqara, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr. Ama anayekula au kunwa kwa kusahau, fala shay'a alayhi, hana kosa wala hana chochote ambacho kitakachompasa. Waliyutimma saumahu, bali moja kwa moja atakamilisha saumu yake. Kwa hadith aliipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nasiya wa huwa saim, yule ambaye atakayesahau hali ya kuwa amefunga, fa akala akala au shariba au akanwa, falyutimma saumahu, basi aikamilishe saumu yake. Asiseme ya kwamba lakini chakula, la, akamilishe saumu yake. Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, kwani huwa Allah ndiyo alemlisha na Allah ndiyo anamnisha. Na hukumu hii yaingia kwa saumu ya faradhi na saumu ambayo ni ya nini? Ni ya sunna, ya kwamba yule ambaye atakayekula wa kusahau kwa kutojua au kusahau, basi hukumu yake ya kwamba hana kitu, na ikiwa amesahau atakuwa yeye moja kwa moja ameruhusiwa aendelee na saumu yake, kwa sababu Mtume asema huwa Allah ndio alompa chakula kile na anamnisha kinywaji kile. Ama yule mtu ambaye asojua uharamu wake, mathalan haujui Uislamu, amesilimu, huwa vile vile wanazuoni wasema fahuwa ma'dhurun, mtu huyu kama huyu amepewa udhuru, wala shay'a alayhi, wala hana kitu. Endapo atakapokuwa yuko mbali na miji ya Kiislamu, hakutangamana na Waislamu, anapokaa akaa peke yake na ansilimu, hana ajualo, pamoja na kwamba lililowajibu mtu kusilimu ya kwamba lazima aufahamu Muislamu, lazima ausome Uislamu, mbali na kwamba kila Muislamu lazima ausome Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, ufahamu ibada yako utakapoifanya pasi na ilmu, wewe utakuwa una dhambi. Ibada yako yoyote lazima uisome na lazima uifahamu, lazima. Na ndio wanazuoni wakasema, wa amma in kana mukhalitan lilmuslimin, ama endapo mtu huyu atakuwa yuaishi na Waislamu, ametanganyikana na Waislamu, bihaithu la yakhfa tahrimuhu, yani pasi na kuchelea, yani ya kwamba kutofitika uharamu wake, awe yuwajua, basi batala saumuhu, saumu yake itakuwa ni ya kubatilika. Kwa hivyo hili ndio jambo la kwanza, mimma yubtilu as-sawm wa yujibu al-qada faqat, al-aklu wash-shurbu amdan, kula na kunwa kwa kusudi. Endapo ni kwa kusahau, basi huna kitu, fala shay'a alayhi, hana kosa na saumu yake itaendelea kama tulivyotaja katika hadithi. Jambo la pili, alqai'u amdan, kujitapisha kwa kusudi, sawa matapishi yale ni kidogo au ni mingi. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ambayo aliipokea Al-Imam Abu Daud na Al-Imam At-Tirmidhi, akaisahihisha Al-Imam Al-Albani katika Irwa al-Ghalil, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man dhara'ahu al-qai'u wa huwa sa'imun falaysa alayhi qada, yule ambaye atashindwa na kuzuia matapishi, atashindwa na kuzuia matapishi hali ya kuwa amfunga akatapika pasi na kukusudia, falaisa alayhi qada, huyo hana kulipa, halipi. Waman istaqa, yule atakayejitapisha ajitie kidole mdomoni, basi falyaqdhi, moja kwa moja itabidi nini? Alipe. Jambo la tatu, alhaidh wan nifas, kwa yule mwenye haidh na nifas, walau fi lahdhati alakhira, hata kama mtu yani itampata ile haidh na nifas katika lahdha ya mwisho, dakika za mwisho, kabla ghurubi shams, kabla ya jua kutwa. Fala khilafa baina ahli alilm, hapana khilaf baina ya wanazuoni bilfitri, ya kwamba kumpasa yule kufungua, wa wujubi alqadai alaihi, na uwajibu wa kulipa. Na uwajibu wa nini? Na uwajibu wa kulipa, ndugu yangu Muislam, lazima yani ya kwamba hapana khilaf ya kwamba mtu kama huyu lazima au mwanamke lazima alipe. Na wakati mwingine wanawake wana baadhi ya masala ambayo yawatatanisha sana wakati wanapokuwa katika haidh na wakati wanapokuwa katika nifas na masala ya saum. Lazima mwanamke wa Kiislamu, dadangu Muislam, ujue hukumu za saum kupitia endapo itakapoingiliana na masala ya haidh na nifas, wanatanika sana. Mathalan, utakuta mwanamke antahirika kabla alfajri, akatia nia ya kufunga lakini akachelewa kuoga. Mathalan, akija akioga, ameoga baada ya nini? Alfajri. Je, saumu anayo hana? Maadamu alikuwa ashatahirika kabla ya alfajri na nia ashafunga, ni wajibu aoge mapema ajitahirishe. Lau atachelewa itakuwa si jambo zuri, lakini saumu yake itakuwa ni saumu ambayo ni sahihi. Jambo jingine katika haya, ndio mambo matatu ambayo twayataja yenye kufungamana na yale yenye kubatilisha saumu, na ikawa mambo haya ambayo yataharibu saumu ya mtu na kuivunja, itambidi mwenye kufanya haya alipe peke yake pasi na kafara. Ni kula na kunwa na kujitapisha kusudi na haidh na nifasi. Suala ambalo twaingia katika masala haya, hukmu alqubula, hukmu ya mwanamume kumbusu mkewe au mke kumbusu mumewe, walmuanaqa, na kukumbatiana, walmubashara, na kushikana, duna alfajr, duna alfarj, isokuwa uchi. Yani je, mwenye kufanya haya nini hukumu yake? Mwenye kumbusu mkewe, mwenye kumkumbatia akamhag mkewe, antoka kazini akiingia nyumbani, ashazoea kila siku akiingia nyumbani ya kwamba ashumiane na mkewe hapa na hapa, hani hani, how are you, fine, habari ya kazi, washumiane, si vibaya, si vibaya. Lakini suala ni kwamba je, endapo mtu amfunga afaa kufanya hivi? Walmubashara, kumshika au ukampapasa, lakini isokuwa nafsi yake, je, haya yafaa kwa ule mwenye kufunga? Ahlul ilmi yasema kullu dhalika la yuftiru saim, yote haya ambayo tuliyataja matatu hayamfunguzi mwenye kufunga. Kwa nini? Kwa hadithi ambayo alaipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim na Abi Daud kutoka kwa Nana Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, yuqabbilu, akibusu, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga. Nani anayosema haya? Bibi Aisha. Wayubashiru, na akimgusa mkewe, wa huwa saim, hali ya kuwa yeye mfunga. Wa kana amlakakum liirbihi, Bibi Aisha asema na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aweza kujitamallak zaidi nafsi yake, Ni mwenye kuikontroli nafsi yake, aikontroli nafsi yake. Hadith ambayo nyingine ameipokea Imam Abi Daud na Sheikh Al-Albani akaitia daraja ya hasan, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema Umar, hashashtu yawman, siku moja niliingia nyumbani kwangu nikawa na furaha, nikamwangalia mke wangu kwa maangalio ya kumpenda, faqabbaltu, nikambusu, wa ana saim, hali ya kuwa ninafunga. Kiu binadamu wakati mwingine mtu aweza akaingia nyumbani baadhi ya siku akimwangalia mke wake tu, ile nadhara pale pale akamtamani, na mke naye akawaiwajua mume wangu kwamba annitamani. Na vile vile hali kadhalika hali hii yamtokea nani? Mke. Umar radhiallahu anhu ilimtokea, asema wa ana saim, na nilikuwa ninafunga, nikambusu mke wangu, sikuweza kustahimili. Faataitu nabiya sallallahu alaihi wasallam, nikaja mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Fakultu, nikamwambia, sana'tu alyawma amran adhiman ya Rasul Allah, leo ninafanya jambo kubwa, jambo kubwa. Qabbaltu wa ana saim, nambusu mke wangu hali ya kuwa ninafunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia, araaita law tamadmadta bima'in wa anta saim, wajowaje, waonaje wewe lau utasukutua kwa maji hali ya kuwa umfunga, itaharibu saum? Umar asema nikasema la ba'sa bidhalika, huharibu saum ikiwa utasukutua. Akamwambia fafima, na hili litaharibu vipi saum? Kwa hivyo wanazuoni wakasema kule kubusu, kuhag, kukumbatia na kumshika mkeo pasipokuwa katika nafsi yake, jaizatun lisaim, ni jambo ambalo limeruhusiwa, illa in khashiya ala nafsihi, isipokuwa endapo atachelea nafsi yake, inzalu lmani, yani atachelea kwamba akifanya haya atatokwa na manii, au thauranu shahwa, au ataziamsha shahawa zake na matamanio yake, hatta tuqiahu fi ljimaa, mpaka zimwingize katika kujimaa. Fakarihaha lidhalika ba'dhu ahli lilm, baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba ni makruh na ni bora kujiepusha. Na ndio akaja yule katika hadithi, alikuja sahaba kijana akamwambia, ya Rasulullah, naweza kumbusu mke wangu hali ya kuwa amefunga, hali ya kuwa ninafunga? Akamwambia la. Akaja mzee akamwambia, ya Rasulullah, naweza kumbusu mke wangu mkiwa ninafunga? Akamwambia naam. Kwa nini yule kijana hakumruhusu? Kwa sababu ni kijana ni mtu ambaye damu yake ni moto, ni har, pale pale aweza akageuka. Kwa hivyo maulama wakaona kwamba wakalitia jambo hili katika makruh, endapo mtu atachelea nafsi yake pale atokwe na manii au shahwa au aingie katika hisia za kumtamani, itakuwa haifai. Hivi ndivyo ilivyo. Na hii hadithi ambayo ya kuruhusiwa kijana ya kukatazwa kijana kubusu na mzee ni hadithi ambayo aliipokea al-Imam Abi Daud na sanadi yake ni Hasan na al-Imam al-Baihaqi. Kwa hivyo ya kwamba ni makruhu kufanya haya kwa yule barobaro, asokuwa nani? Asokuwa yule ambaye ni mtu mzima. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo limekatazwa hasa kwa yule kijana ambaye ana nini, nguvu, asifanye. Mwambie ngoja jioni baada ya iftar. Hivi ndivyo ilivyo. Ama kumbusu, kumkumbatia, asli yake hayabatilishi saum, lakini ikiwa mtu achelea kwamba ni barobaro, damu yake ni moto, akiyafanya itakuwa ni haramu. Jambo la tatu, hukmu listimnai lisaim, hukmu ya mtu ambaye kufanya istimna, kujitoa manii kwa mkono, lisaim, kwa yule mtu ambaye mfungaji. Mtu ambaye mwenye kufanya istimna, mwenye kutoa manii kwa mkono hali ya kuwa ni mfungaji, amefunga akaenda akajitezea akatoa manii kwa mkono. Faqad dhahaba al-a'immatu al-arba, wamekwenda maimamu wanne, Wa ghairuhum, na wengineo kusema mwenye kufanya kitendo kama hichi, ila ifsadi saumihi, kuharibu saumu yake, huyu atakuwa saumu yake ameiharibu. Sheikh Ibn Uthaymin akatoa dalili ya kwamba kuonyesha ya kwamba saumu yake ni saumu ambayo ni batil kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith qudsi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, alosema Mtume, yadau taamahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli, anaacha mfungaji chakula chake, kinywaji chake na matamani yake kwa ajili hii. Na manii au kujitoa manii ni shahwa, ni katika nini? Shahwa. Masala mengine, almadhi. Madhi twajua ya kwamba kuna wadii na kuna na madhi. Madhi ni maji ambayo yanamtoka mwanamume au mwanamke anapokuwa yeye afikiria kitendo cha jimaa au akaanza kucheza kabla ya kitendo cha jimaa, yale maji yanayomtoka kabla ya jimaa ndio inaitwa madhi. Au mtu kufikiria tendo la jimaa au akamgusa akatoa maji ya madhi. Ahlul ilmi yasema idha bashara, atakapomgusa mtu mkewe, au fakara, au akafikiria jimaa, au lamasa faamdha, akatokwa na manii, fasiyamuhu sahih, saumu yake ni sahih, wala yufsidu bidhalika, wala haiharibiki kwa hilo, wala haiharibiki kwa hilo. Wa hadha ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na hili ndiyo kauli aliyoichagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa huwa madhhabu Abi Hanifa, na ndiyo madhhab ya Imam Abi Hanifa wa Shafi'i na al-Imam Shafi'i. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema ya kwamba saumu yake ni sahihi. Katika kitabu chake Al-Ikhtiyaratu Al-Fiqhiyya asema kwamba anapotoka mtu na madhi kwa fikra au kwa kumgusa mkewe, fasiyamuhu sahih, saumu yake ni sahihi, na ndiyo kauli ya madhhab ya Abi Hanifa na Ash-Shafi'i. Asema Ash-Sheikh Ibn Uthaymeen katika kitabu chake ambacho muhimu sana Sharh al-Mumti', asema walhujja fihi adamu lhujja, na dalili ya hili ya kuonyesha yule mwenye kutokwa na madhi kwa kufikiri au kwa kugusa mtana Ramadhani saumu yake ni sahihi, hujja yake adamu lhujja, ni kule kukosekana dalili ya kuharamisha na kubatilisha hili, kwa sababu lianna sauma ibada, kwa sababu saumu ni ibada, shuria fiha limsak, imewajibishwa ndani yake ibada hii kujizuia ala wajhin shar'i, kwa njia ya kisheria. Fala yumkinu, haiwezekani an tubtila hadhihi alibada, yani ibada hii kubatilika, illa bidalil, isipokuwa kwa dalili. Kwa hivyo maadamu hakuna dalili ya kuonyesha kwamba saumu ya yule mwenye kutoka na madhi itakuwa yabatilika, basi saumu yake itakuwa ni sahihi, lakini itakuwa yapungua ujra. Wewe uko katika ibada ya kupelekeaje ukawafikiria jimaa au wafikiria mwanamke au mwanamke akafikiria mwanamume, inapunguza ujra wa saumu yako ndugu yangu, usifanye. Wakati unapokuwa katika saumu, wewe uwe katika ibada na kujilazimisha na ibada. Jambo jingine, aljanaba. Janaba, idha asbaha junuban, mtu anapoamka hali ya kuwa ana janaba, min jima'in, la kumwingilia mkewe, kabla alfajiri, akachelewa kuoga, au man ihtalama billail, au mtu akawa yeye ana janaba, ni kwamba yeye aliota usiku, au binnahari, au akaota mtana, anlala akaota, wa huwa saimun, hali ya kuwa ni mfungaji, fasawmuhu sahihun, saumu yake ni sahih, haibatiliki kabisa. Kwa hivyo lau mtu mathalan ahbab ataamka ana janaba akachelewa, akija akishtukizia ni alfajiri, ataoga na saumu yake ni sahih, sawa ni ya faradhi au ni ya sunna. Au anlala, akiamka asubuhi anchelewa alfajiri, Tayari ametoka na manii, mume au mke, vile vile itabidi ataoga na saumu yake ni sahihi. Au amelala mwanadamu usingizi mtana, amefunga akaota akatokwa na manii, saumu yake ni sahihi, la kumpasa ataoga. Kwa hadithi ambayo aliipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Nana Aisha radhiallahu anha, asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yusbihu junuban wa huwa saim, ya kwamba mtume alikuwa akiamka hali ya kuwa ana janaba, hali ya kuwa amefunga, akiamka na janaba hali ya kuwa amefunga, thumma yaghtasil, kisha akioga, wayasumu, na akifunga, hana tatizo, hana tatizo. Kwa hivyo mtu anayeamka na janaba akawa amefunga, saumu yake ni sahihi, lakini ni ubora ya kwamba aoge haraka. Jambo jingine, alkuhlu walqatratu wa nahwihuma. Alkuhlu, kujitia wanja au kujitia drop dawa kwenye mato. Mambo haya mawili la tuftiru saim, hayamfunguzi yule mwenye kufunga, hata kama atahisi ladha yake kwenye koo, kwa sababu jicho si mahali ambapo penye kuingia chakula, na wala hakuna hadithi sahih yenye kueleza kwamba anna alkuhla muftirun, kule kujipaka wanda kwa futurisha. Wasaumu ibada, na saumu ni ibada, la yuhkamu bifasadihi, ibada ya saum haihukumiwi kuharibika illa bidalil. Kwa hivyo mtu ambaye yote yani ya kwamba atakutia wanda atatia wanda, atakutia dawa ya jicho yaweza kutia, na saumu yake ni sahihi. Na vile vile yaingia katika hukumu hii yule ambaye atakutia dawa ya masikio akiwa amfunga, au dawa ya pua. Lakini kuhusu dawa ya pua, maulama wasema bora ajiepushe nayo, kwa sababu Mtume alikataza mtu kupita kiasi kusukutua anapokuwa katika saim. Jambo jingine, al-ightisalu lis-saim, kuoga kwa ule mtu ambaye alofunga. Yule alofunga aruhusiwa kuoga wakati wowote, aruhusiwa kuoga wakati wowote, wakati wowote, wala hakuna wakati maalum ni makruh. Kwa sababu mathalan nchi za joto, jua kali, anaingia mtu kutoka kazini jioni, aweza kujitia maji, wala hapana ubaya wowote. Na Anas bin Malik kama ilivyokuja katika Bukhari, kana li Anas ibn Malik abzan yatakahamu fihi wa huwa saimu, alikuwa na kitu kama birika akiingia ndani yake akioga, kama haudh, kama swimming pool, akioga hali ya kuwa mfunga. Kwa hivyo kauli sahihi ni kwamba mfungaji aweza akaoga wakati wowote. Haya juzu. Jambo jingine, alhijama, kuumika, vile vile yajuzu, na kauli yenye nguvu ya kwamba hijama, kuumika, la tufsidu saum, haiharibu saumu, lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume kama ilivyokuja katika hadithi ya Bukhari na Abu Daud na Tirmidhi ya kwamba ihtajama wa huwa saimun, aliumika hali ya kuwa amefunga. Wahtajama, na akaumika, wa huwa muhrimun, hali ya kuwa yeye ni muhrim, yuko katika ihram, yuko ndani ya ibada ya hija. Na hadithi nyingine ambayo ameipokea Ad-Daruqutni na Al-Imam Al-Albani akaisahihisha kutoka kwa sahaba Abi Sa'id Al-Khudri ya kwamba rakhasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-qubla lis-saimi wal-hijama, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliruhusu kubusu kwa ule mwenye kufunga, aweza kumbusu mkewe ikiwa hahofii ya kwamba kumtamani, walhijama, na kuumika. Lakini kwa nini ikawa ni makruhu? Kwa sababu ya kwamba kule kutolewa damu kwamsababisha mtu awe ni dhaifu, awe nani? Ni dhaifu. Na ndiyo kuna athari ya Bukhari ya kwamba Anas bin Malik aliulizwa, akuntum takrahuna alhijama lisaim, Je, nyinyi mulikuwa mwachukia yani kuumika kwa mfungaji? Qala la, hatuchukii, illa min ajli dhaf, isipokuwa kwa ajili ya udhaifu. Ama hadith ambayo ilikuja ya Mtume ambayo sahih aliyepokea al-Imam Ibn Majah na Abu Daud kutoka kwa Thauban, aftara alhajim walmahjum, ya kwamba Mtume aliwaona watu wawili, mmoja ameumika mwenzake apita, akamwambia amefungua mwenye kuumika na mwenye kuumikwa. Jamhuru ulama waseme ya kwamba hadithi hii ni mansukh, hukmu yake imefutwa kwa sababu zifuatazo. Kwanza ya kwamba kwa hadithi aliyepokea al-Imamu Daruqutni kwa sanad ambayo ni sahih kutoka kwa Anas, asema Anas bin Malik ya kwamba awwalu ma kurihat alhijama lisaim, jambo la kwanza mwanzo wa ya kuchukizwa kuumika kwa mfungaji, anna Jaafar ibn Abi Talib, ya kwamba Jaafar ibn Abi Talib ihtajama wa huwa saim, aliumika hali ya kuwa amfunga. Famarra bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akampitikia akapita mbele yake akiwa amefunga. Faqala aftara hadhan, hawa wawili wamefunga. Thumma rakhasa an-nabiy ba'd fi al-hijama, kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaruhusu kuumika kwa mwenye kufunga. Kwa hivyo mwanzo ilikatazwa, alafu baadaye ikaruhusiwa. Kwa hivyo hijama kwa yule ambaye atakayekuwa iwaweza, si taklifu, yani aruhusiwa kufanya nini? Kufunga, na huku akawa ameumika. Khuruju dam, mtu kutokwa na damu, kutokwa na damu katika kiwiliwili chake haifunguzi. Sawa ni damu ya kiwiliwili, sawa ni damu kwenye mathalan akatokwa na damu katika pua mchana wa Ramadhani, au kwenye meno, au kwenye majego, au jeraha likatoka damu kwa wingi, au akapata ajali, au ankatika, saumu yake ni sahihi. Sawa ni katika mwili wake, sawa ni katika tundu, sawa mahali popote. Damu ambayo inayoharibu saumu ni damu ya haidh na damu ya nifasi. Jambo jingine, alhuknu, sindano, sindano za matibabu za mishipa ambazo si katika sindano za chakula, sindano ambazo za kawaida haziharibu saumu. Jambo jingine, shamu rawaih, yani kunusa harufu mzuri. Hapa na makosa kwa mfungaji, yani ya kwamba kunusa harufu nzuri, kwa sababu wale wanaosema ya kwamba haifai yabatilisha saum hawana dalili ya kutegemewa. Kwa hivyo mtu aweza akafukiza nyumba yake, mwanamume akajifukiza ende Ijumaa, ni jambo ambalo hapana makosa. Jambo la mwisho, yubahu lisaim dhauqu at-ta'am, aruhusiwa kwa mwenye kufunga dhauqu at-ta'am, yani kufanya nini? Kuonja chakula, lakini asimize, aonje. Na athari hii imekuja katika Bukhari na vile vile Ibn Abi Shayba ameyataja, na al-Imam al-Albani ameisahihisha katika Irwa al-Ghalil kutoka kwa Ibn Abbas. Hii sana ni kwa nani? Mama zetu. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, la ba'sa an yadhuqa al-khal wash-shay yuridu shira'u, hapana makosa yani mtu kuonja siki au kitu anachotaka kuninua, ma lam yadkhul halquhu, madam itakuwa haijaingia kwenye shingo yake, kwenye nini, koo yake, wa huwa saim, hali ya kuwa amefunga, hapana makosa. Hapana makosa kuonja. Kama mwanamke ikiwa mpika atakujua chakula kina chumvi ya kutosha au hakina chumvi au sukari, aweza akaonja alafu akatema. Haya ndugu zangu Islam, ni sehemu ya pili katika kuyataja yale mambo ambayo yenye kufungamana na yale yenye kubatilisha saumu. Na baadaye tukamalizia kutaja yale mambo ambayo watu wayafanya lakini hayabatilishi nini saumu. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kunufaika na hayo insha Allah. Tutarejea katika sehemu ya tatu biidhnillah. Wa sallallahu wa barik Ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.